Mpenzi watazamaji wa Suleshy Technology, leo nataka nikuonyeshe app muhimu ambazo mwanafunzi inatakiwa awe nazo ambazo zitamsaidia kwenye mazingira ambayo yeye atakuwepo yuko chuo au atakuwepo shuleni. Tunaanza na app ya kwanza ni Telegram. Hii app kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukavikuta huko wewe kama mwanafunzi. Kwa mfano, ukitaka kupata habari kutoka kwenye magrupu mbalimbali, unaweza ukasearch group labda la darasa huru. Umeona, ukisearch hapo unakutana na hapa kuna darasa za nini. Yaani hii hapo watu wengi wanashindwa kuitumia, lakini ni hapo ambayo inasaidia sana kwa wanafunzi wa vyuo na wanafunzi wadogo. Kwa mfano, unaweza kukuta direct kasearch labda school, kitu kinachohusiana na shule. Unakuta hapa kuna scholarship, kuna scholars, kuna school board, law of school, school of chemistry, school of stock market na vitu vingine. Hii ni app ya kwanza ambayo ni nini? Ni Telegram. Ya pili ni maktaba. Hii kwa sisi wapenda hadithi inatusaidia sana. Kwa sisi wapenda hadithi ambao tunasoma hadithi, hii maktaba inatusaidia sana. Hapo unakutana na story mbalimbali ambazo kama mwanafunzi unaweza ukawa unasoma kwa ajili ya kufanya backup ya ubongo wako. App ya tatu kuna hii hapa Scribite. Hii ni kwa ajili ya kutafuta material mbalimbali, kwa mfano vitabu, vipo hapo. Hii hapa kuna vya free pamoja na paid. Kwa hiyo ni wewe utaamua kipi. Ya tatu ni hii Mathway. Kwa sisi wazee wa mathematics, tunakutana na hii application inaitwa Mathway. Inatusaidia katika michongo mbalimbali, michongo ya hesabu. Hii hapo unaweza ukatype hapa kitu ambacho unakitaka. Kwa mfano ukatype labda mbili mara mbili, wakakuletea jibu lako hapo. Umeona huko ni 4. But unaweza ukachagua kwa katika, je, ni parent, tutorial, student, professor, teacher assistance, yani ni wewe unataka usaidiwe na nani kwenye hii hapo. Pia unaweza ukatumia voice au unaweza ukatumia kamera. Kwa mfano katika kamera hapo ukibonyeza ukaja ukaandika let's say 3 mara 3, ukaja unakuja unaiskani hapo, ipige picha. Ukipiga picha hapo unairoll 3 times 3, nakuletea majibu yako hapo. Umeona 3 times 3 unapata 9. Kwa hiyo ni hapo nzuri kwa watu wa mathematics. Umeona kama hapa hii keyboard yake imejitosheleza, it means ina kila kitu hapo. Ukipiga picha, ukiandika mathematics yoyote ile pale inakusovia hii. Kuna app nyingine ambayo ni kuna hii kwa ajili ya kufanyia translation, kuna PDF WPS Officer, hii ni kwa ajili ya kusomea document mbalimbali. Alafu kuna hii hapa ni Super PDF, PDF driver.
Hii inatumika kwenye utafutaji wa material mbalimbali. Kwa mfano unataka kitabu fulani ambacho unataka kukisoma, let's say nataka nisome History of West Africa, nita type hapa History of West Africa. Umeona? Nita search hapo. Search hapa, mizigo itakuja hapo. Taangalia wewe unataka kitabu kipi. Kwa hiyo actually utakiklik kitabu ambacho unakitaka, then kikifunguka uta download. Huo mzigo unaitwa PDF Driver. App nzuri sana kwa wanafunzi, inasaidia. Kitu chingine, another thing, app nyingine ndo English Dictionary. Hii ni bonge moja ya dictionary, mimi naiaminia sana kwa sababu ni dictionary ambayo inakupa maana nyingi za neno. Okay, let's say tuna search neno match. Match. Ukisearch hapa neno match, wanakuletea match, match, yani kuna zinakuwa maana nyingi. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe unataka match ya nini ambacho unataka kukisi, yani kukijua kuhusiana na kitu match. Hapo kuna app nyingine, hii dictionary inaitwa English Dictionary, Oxford Dictionary. Hii ni kwa ajili ya mazoezi, ni Chrome push up. Kama unapenda exercise, okay, unaweza ukachukua. Nyingine ni CamScanner. Hiyo wanafunzi sisi ambao wavivu kuandika notes, CamScanner inasaidia sana. Unatoa notes katika hard copies na kuja katika soft copy kwa njia rahisi sana. Let's say hizi ndo notes zangu. Umeona? Hapo unaingia kwenye hichi kitu hapa, kamera hii. Ukiingia hapo, say sorry kwa mwanga ni mdogo, unaziskani hizi mambo, unafanya processing, unakuja una next. Kama imekaa vibaya, utakuwa kuna option mbalimbali hapa, kuna left, right nini, lakini imekaa vizuri, tuna next. Tukisha next hapa, mimi nimeitia katika magic color, unakuja unaisave. Kama zipo nyingi utaendelea, utapiga picha mpaka pale ambapo zitaishia. Unakuja hapo unaiweka kama unataka kuishare au kuifanya nini, au unataka kui rename, una name kwa kitu ambacho unataka mwenyewe. Let's say grammar, ni grammar, nimeiname hapo. Unataka kumtumia mwenzako kufanya nini, utashare hapo. Okay, hii hapo ni CamScanner, bonge moja la hapo. Another application ambayo inakuwa ni good kwako wewe, kuna hii ni English to Swahili Dictionary. Kwa mtu ambaye Kiingereza kinakupiga piga chenga, kwa hiyo itakusaidia hii English to Swahili Dictionary. Another application ni Word to PDF. Word to PDF Converter. Hii ni application ambayo unatumia kuconvert Word into PDF. Ni kazi rahisi. Kwa mfano kwa watu ambao wanataka walimu wanataka tuwatumie hizi kazi online, is better ukaziweka katika PDF kwa ajili ya kuokoa vitu mbalimbali. Hii ni better, itakusaidia mbele huko. Kitu chingine ni Dropbox. Hii Dropbox inatumika kuhifadhia vitu, yaani kuhifadhia document mbalimbali, picha, video, document za kawaida hizi words na vitu vingine, itakusaidia hii. Hata simu yako ikipotea baadaye ukaja ukadownload ukatia email, vitu vyako vinarudi kama kawaida. Kitu chingine ni keyboard. Hii keyboard bwana, ngoja tuachane nayo kwa leo, twende kwenye Word. Hii ni Microsoft Word. Kwa sisi ambao hatupendi kwenda kulipia stationery, tunakuwa tuna Microsoft Word ya kwetu kwenye simu, ambao mwalimu akitoa kazi utaiandika hapa kazi, alafu baadaye utampelekea nani, utaenda kuitoa tu huko kama utakuwa hauna printer. Okay. Ngoja nikuonyeshe process ya kuitumia hii kidogo. Hapa ukishaifungua hii Word, unaingia kwenye ku-add hapa, una add, unaongeza. Hapo umeona kuna vitu mbalimbali, kuna nani mbalimbali. Wewe utaingia kwenye zako kwenye blank document. Hapo ndo unaanza kuweka document zako. Unataka kuisave kwenye nini? Umeona labda nakwambia Times New Roman. Unaingia hapo utatafuta hiyo Times New Roman, itakuwepo, inakuwepo hapa. Kwa sababu kazi nyingi wanataka tuandikie katika Times New Roman. Kienda chini kabisa huku unaikuta Times New Roman. Hii hapo. No, ipo pale chini. Utakuja labda fonti 12. Basi kilo safi. Utaanza kuandika. Kama Kiingereza kinapanda zaidi, kuna hii hapa mic. Kwa ukifungua hicho au type kwa mkono mzee. Hapa ni unaongea tu. Bora what's up? Today I want to talk about grammar. Grammar is a systematic study and description of language. Umeona? Mzigo huo unajiandika, yani haina haja ya kutype, unaongea tu kama Kiingereza kizuri. Unakuja unausave mzigo hapo chapu kwa haraka. Ukisave unautumia, unasave hapo, unaukuta kwenye nandia, kwenye document pale, unaendelea kutumia. Hiyo ni app inaitwa Word, naikuta Play Store pale. Kwa leo nadhani tuishie hapa. Next nitakuja nikupe app zingine za kijanja ambazo mwanachuo au mwanafunzi yote lazima uwe nazo ili ziweze kumpush mbele. Wazee wa mathematics msisahau ile Mathway ni bonge moja la hapo. Nashukuru. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Suleshy Technology.